Sasa tumeridhika Gidi, lakini huo sister yake style up.
A style up, eh? Haya.
Style up. Mambo ya kuharibia masista yake mandoa, anaharibu, anatoa sister yake kwa nyumba ya ameoleka kwa na bwana.
No.
Ameoleka anaharibu ndoa za zingine.
Haya, Nora, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Awache kabisa.
Maneno ya naambia huyo mtu aende kwa nyumba apike chai akunywe, ache ujinga.
Wewe sema tu mtu na atakuja atarudi.
Aache ujinga, aache kazi kama mtoto.
Sema wewe nakujua uko na moshene na hiyo mdomo yako.
Kwani huyu ndio bibi wa kwa hii dunia peke yake?
Radio Jambo Patanisho.
Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Kuna ngoma inapiga hapo, Bwana Mlesu, uambie wapunguze.
Haya, sawa.
Itaweza kutuletea shida wakati tunaendelea na patanisho. Kwa hivyo tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema jambo patanisho. Mimi ni Charles Namai ambaye ana miaka 34 na anatoka maeneo ya Butere. Anasema naomba unipatanisha na mke wangu anaitwa Esther Ukutoi ambaye ana miaka 27. Na anasema tumekuwa kwa ndoa for 8 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na mke wangu December 2024 baada ya mke wangu kuwa na tashwishi about my ex, na alikuwa anafikiria anaweza rudi juu pia nilikuwa na mtoto mmoja na ex wangu na nimekuwa nikisaidia huyo mtoto wa ex wangu. Hii kitu ni kama haikumfurahisha mke wangu. Gidi, niokolee ndoa yangu. Kwa sasa mimi niko Butere na mke wangu ako Nairobi kwa dada yake, na akanipatia namba ya mke wake. Ukitoi. Haya, mke wake anaitwa Ukitoi, yeye anaitwa Charles.
Charles.
Haya, kwa hivyo tungependa kumpigia Charles, tusikie anasemaje
Password followed by the pound key.
na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo Charles, tafadhali shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Hello.
Charles, habari gani?
Poa sana Mr. Gidi.
Hebu niambie nini ilitokea kati yako na mke wako? Tueleze kwa ufupi tu tafadhali.
Oh, mke wangu tangu nimuoe tumekaa naye vizuri miaka 8. So before nimuoe hapo nilikuwa na mke mwingine. So mke tulikuja tukaachana, basi tulibarikiwa kupata naye mtoto mmoja.
Hii simu
So huyo
yako inapotea potea.
nani?
Usiweke, umeweka speaker?
Hapana, sijaweka speaker.
Usiweke speaker, weka kwa sikio. Endelea.
So huyo mke mwenyewe nilikuwa naye na mtoto mmoja. So huyo mtoto ndo mwenye nimekuwa nikisaidia wakifunga shule. Huyo mtoto ako naye, ako na shosho yake huko kwao. So huyo mtoto akikuwa wakifunga shule anakuja anakaa hapa hivi. So inakaa bibi yangu hakufurahishwa na hiyo kitu, alikuwa anaona pesa yangu inaishia huko, unaona.
Oh, no, unatumia pesa nyingi kwa yule ex wako na mtoto wake.
So sasa yeye alikuja akaona pesa yangu inakaa kama inaishia kwa kuna ex, but mimi nilimwambia huyo ex mimi sina uhusiano naye, yeye tulishawachana, story yenye iko ni mtoto tu ndiye anashughulikia, but yeye amekuwa akishuku maybe niko na plan ya kufanya nini, kurudiana na huyo mwanamke mwenyewe. So tumekaanga kama uko na wasiwasi kwa ndoa, unaona.
Ah, kwa sababu unawasiliana na huyo wa zamani, eh?
Huyo nani about mtoto, story about mtoto. So December huyo mtoto alikuwa hapa hivi, akamaliza akafanya nini, akaenda. So yeye akatoka hapa hivi akaniambia hapana, anataka enda avukie kwao mwaka mpya. Mimi nikakuja nikampea tu nafasi, akatoka akaenda. Mimi nikajua tu yeye ameenda tu kwao kufanya nini, kuvukia huko mwaka, then akishavuka mwaka na anafanya nini na anarudi tu aendelee.
Arudi.
So bila alifika huko sasa ndio nikaanza kusikia, oh, sijui wewe pesa yake inaishia kwa ex, unaona mambo tu mingi.
Okay, lakini Charles, una uhakika kwamba haukuwa na mahusiano yoyote na huyo ex wako, ilikuwa tu ni kushughulikia mtoto, eh?
So ndo nimetuma mtoto ndo nilikuwa namshughulikia kwa sababu ukuja huyo ex ni mtu mwenye tayari hata yeye alishaoleka, yeye anaendelea na mambo yake huko, unaona.
Oh, ako kwa ndoa nyingine huyo ex wako.
Huyo ex ako kwa ndoa ingine, yeye anaendelea, lakini huyu naye ako na wivu, ya mapenzi, anasema simpendi na kako tu na yeye tu hivyo, unaona. So hiyo kitu ndio amekuwa naye na wasiwasi, unaona.
Na tangu Esther aende umekuwa ukimfuatilia kujua vile alivyo ama kufuatilia mambo ya mtoto, kwa sababu uko na mtoto na huyu Esther pia, si ndio?
Huyo sasa niko na mtoto.
Ehe, huyu mtoto yuko wapi?
Ako alienda naye, ako naye huko kwa shosho yake.
Umekuwa ukimshughulikia?
Nimekuwa na hasira design yenye alitoka, nilikuwa na hasira but nilikuwa nimeshaanza kumshughulikia. Hata nilikuwa nimeshatumia shosho yake karibu siku 3 hivi, nilikuwa nimetumia shosho yake kitu ya school fees, ya kumlipia school fees. So yeye amekuwa akisema atafanya nini, atarudi. Tulikuja tukaongea vizuri, tukamwambia hapana, wewe nakuomba msamaha penye nilikosea, ukuje ufanye nini, ukuje urudi kwa nyumba, cause tumekuwa tukiishi vizuri, tujakuwa tukigombana kidogo. Yenye nimekuwa nikipata, nimekuwa nikitaka kwa nyumba tukifanya nini, tukikula. So amekuwa akiniambia mwenyewe atarudi, atarudi, but sasa yeye asemi atarudi lini, unaona.
Haya, na ndio maana umeileta hapa patanisho ili tukusaidie uone kama atarudi, eh?
Tena nilikuwa nataka mnisaidie nione kama atarudi.
Haya, shikilia hapo kidogo Bwana Charles, tumpigie ili tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama 2 hivi tunampigia Esther. Tena Radio Jambo ni saa 2:46, kipindi kinachoendelea kama kawaida. Ni Gidi na Ghost asubuhi, huja kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyu Bwana Charles amejieleza, vile alikosana mke wake, anasema ni wivu tu wa kimapenzi kwa sababu amekuwa akishughulikia mtoto wake ambaye alipata na mke ambaye waliachana naye na mke ambaye tayari ameolewa, mke wake wa kwanza.
Mke wake wa kwanza.
Kwa hivyo anatueleza kwamba huenda ni wivu tu ndio inachangia mke wake kutoroka. Kwa hivyo ningependa kumpigia Esther nisikie naye anasemaje na tuone
Please enter your password followed by the pound key.
kama wataweza kupatana hapa Radio Jambo.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Haya, nimepewa namba 2, kwa hivyo acha nijaribu hii nyingine. Hii ya kwanza inasema ni mteja. Acha tujaribu hii ya pili kwa sababu amenipatia namba 2. 3 8 5 6.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Haya, tunajaribu namba ya pili. Amenipatia namba 2, kuna ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo ningependa kujaribu ya pili na tuone kama ataweza kupatikana ili aweze kuzungumza. Hiyo ya pili inaingia. Oh, hii ni ya dadake. Hii si yake, hii ni ya dadake kulingana na vile ameandika pale. Kwa sababu amesema naishi kwa dadake. Hello?
Eh.
Natafuta Esther. Esther yuko hapo karibu?
Nani?
Natafuta Esther, Esther.
Esther?
Esther.
Ah, yuko karibu.
Oh, kwani uko wapi?
Mimi niko Nairobi, mimi siko na yeye hapa.
Kwani Esther yuko wapi?
Hayuko.
Ah, okay. Sasa
Eh.
mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Sijui kama wewe unasikiza Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema alikosana na Esther
Eh.
na alikuwa anataka kumuomba msamaha.
Huyu alisha give up, hataki maneno yake kwa sababu amemtesa sana.
Oh, kwa hivyo alishamwacha eh?
Alimwacha sasa, huyu amemtesa sana, amemtesa sana. Kama kitu kingine iliniuzisha ni siku ingine brother yangu alikufa,
Uh-huh.
na huyu jamaa akiwa ako na pesa, na unajua mahali penye tunatoka sio sisi ni Waluhya wote, lakini ni mbali mbali. Sasa huyu jamaa alikuwa na pesa, badala apatie sister yangu aende matanga, akaacha sister yangu akatembea mguu kutoka huko kote mpaka nyumbani. Amefiwa na namuacha akienda. Hiyo kitu ilituuma sana.
Oh, yani ilikuwa ni umbali gani? Kutoka wapi hadi wapi?
Ilikuwa ni umbali, si karibu, ni mahali penye ukipanda gari unaenda na 50 bob na ukipanda pikipiki unaenda na 100. Ni umbali sana. Sasa akaanza kutueleza vile ako anakuja, hata akakuja kwa matanga, hata hawezi kuja kusalamia mama yangu, asalamie baba yangu, akatokea tuko kwa barabara akaenda. Sasa unaona kitu kama hiyo. Sasa tukaanza kuona huyu mtu si mtu mzuri, tukamwambia wewe rudi tu huko, anaweza kubadilika.
Okay, kwa sababu
Sister akarudi huko.
Endelea.
Sister akarudi huko, tukamwambia wewe rudi huko, anaweza kubadilika. Akarudi. Vile tulizika. Sasa vile tulirudi, brother yangu akashikwa, akaenda akashikwa. Sasa brother yangu vile alishikwa, brother yangu mkubwa, ikawa sister yangu ndiye alikuwa nyumbani na mama yangu. Sasa ndiye alikuwa anafaa anaenda kuangalia huyu brother yangu. Tena huyu shemeji, huyu bibi bwana yake anamwambia asiende huko kumwangalia brother yake. Hasa hizo maneno tukachoka nazo. Sasa sasa hivi sasa hatutaki maneno yake, hata sister yangu amemblokia simu na hata hayuko karibu hapa, ningempea simu.
Ah, okay.
Sasa
Ni vyema umeshika simu yetu.
Sasa hello.
Nakusikia, endelea.
Nasema sasa sisi maneno ya huyo sisi ya huyo jamaa sisi hatuko kwa sababu tumeona vile ametesa sister yetu na tukajaribu kumpeleka huko. Brother yangu ako polisi ameshikwa na anakataza bibi asiende kuona brother yake. Sasa hiyo kitu hata brother sister yangu alikataa maneno yake. Sasa yako huko Nairobi, lakini sasa yuko karibu, ningempea simu.
Okay, yuko karibu. Ni vyema Ni vyema.
Hayuko karibu.
Unaitwa nani by the way, mwanadada? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina lako la kwanza.
Mimi jina langu ya nyumbani inajulikana kama Nora, lakini ya ID ni Elmina Atango.
Okay. Kwa hivyo Nora, mimi nashukuru sana vile umetupatia maelezo, kwa sababu sisi kazi yetu ilikuwa tu ni kutafuta anaitwa nani, dadako Esther, ili aweze kuongea na huyu jamaa, lakini umetueleza ukweli wako na tunashukuru sana. Charles yuko hapo kwa line. Charles, bwana Charles.
Yes, Mr. Gidi.
Umesikia vile Nora amezungumza?
Nimesikia vile Nora amezungumza, but kuna vitu vingine ni za uongo zenye amesema hapo.
Haya.
Unaona hapo palipo matanga, Mr. Gidi?
Muongeleshe tafadhali, muongeleshe.
Hello, Mulamwah.
Hello.
Bujiare. Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Oh, mamka vizuri. Oh, so mi nimepeleka patanisho as in tulikuwa tumeishi na Esther vizuri. Na unajua hakuna kila ndoa iko na changamoto yake, unaona. But watu kama mmeshapatana, kama umesha realize makosa yako, mnakuja mnafanya nini? Mnakaa chini na mnafanya nini? Mnaongea na mnakuja mnarudiana. Kwa hii dunia hakuna mwanaume mzuri, eh? Sisi wote tuko level moja. So mi nilikuwa nimeomba sister yako msamaha, alikuwa amekubali atafanya nini, yeye atakuja atarudi kwa ndoa.
Lakini kama unaomba sister yangu msamaha, hata kama uliomba sister yangu msamaha, kwa nini ulikuwa rudi na wazazi wangu? Kwa nini matanga ulikuja na ukaendea huko kwa barabara bila kuja kuwasalamia, bila kuja kuwaongelesha?
Sasa unajua hapo Mulamwah,
Ujue hiyo kitu ulikosa na unakuona.
hiyo kitu nilikuja by the way nakubali, but nilikuja nikakuja nikaongea na naona hata before
Kwa nini brother Esther, angalia, kwa nini
tulikuja na vile tulikuja matanga, nilikuwa nimekuja na hapo hata nilikuwa
Kwa nini wachana na matanga? Kwa nini brother Esther alishikwa akaenda jela? Esther akasema anaenda kumuona, ukamkataza akakaa na mama yangu ako mgonjwa nyumbani. Kwa nini? Alafu sasa unaenda patanisho.
Sasa unaona mimi unaona hapo pale pa brother yako kushikwa kwanza, mimi hata sikuwa nimejua brother yako ameshikwa.
Wewe unaenda
Madha alikuja akapigia mke wangu sema, akamwambia nataka ufanye nini, unisindikize pahali.
kuna acha kudanganya hapo. Wewe utafute vitu huko.
So mimi sikujua, mimi sikuwa nimejua sister yako amefanya nini, brother yako ameshikwa, unaona.
Achana na mtoto.
So mimi vile nilikuwa hapa, mimi nimekuwa nikipigiwa simu Butere, wananiambia naona bibi yake anaenda kwa koti, anaenda kwa koti, nini yenye kuko kwa koti, eh? Hata mimi vile bibi yangu alikuja, mimi nikamuuliza, nasikia wewe uliniambia vizuri unaenda kwenyu, na mimi nasikia unafanya nini, unaapia kwa koti Butere, unaenda kwa koti Butere, nini yenye kuko kwa koti huko yenye hutaki kuniambia yenye unaenda huko?
So mimi ndo nikakuja nikieleza kumbe brother yako alikuwa ameshikwa, na hii ilikuja baada ya mama yako mwenyewe kumwambia eleza bwana wako ukweli, iko hivi, brother yako alishikwa uko ndani, unashughulikia mambo ya nini? Mambo yako tu, unaona.
Wacha nikuulize aje. Sasa sitaki maneno yako. Sitaki maneno yako na amekublock na amekwambia usipige simu yake na usipigie watu wa kwao. Wewe usikie tu mara moja. Uache kusumbukana, kushindikana uking'ang'ana kitu yenye hakuna. Esther mshaachana na Esther, Esther arudi kwako tena.
Sasa Mulamwah, sasa unajua Mulamwah wewe ni sister yake, wewe ni sister yake mkubwa, wewe umeoleka, wewe kama sister yake mkubwa, wewe ndio inapaswa ufanye nini?
Tulimrudisha akakuja, ukiingia ni tabia yako mbaya.
Au wadogo wako ukuje ufanye nini? Uelimishe, uambie kwa hakuna ndoa yenye ni mzuri. Mimi kitu kidogo yenye nimekuwa nayo, nimekuwa nikileta kwa nyumba tukifanya nini? Tukikula pamoja.
Angalia siku yenye ulianza kuona ndoa yake na huyo kwa nini kuniambia?
Tumeishi kwa furaha.
Unaniambia sasa yenye imeshamaliza, mmeshaachana ndio unaanza kuniambia.
Tumeishi kwa furaha. Tumeishi kwa furaha, unaona.
Wewe wacha nikwambie, huyo ni sister yangu.
So kila ndoa
Huyo ni sister yangu.
Hello.
Na wewe elo nakusikia. Nasema huyo ni sister yangu, na saa hivi vile nakwambia alisha move on. Wewe uko kwa akili yake. Wewe kama nikusaidia mtoto, saidia tu mtoto. Lakini sister yangu alishakukataa na alikwambia hataki maneno. Sasa alikwambia wewe.
Sasa wewe, sasa wacha nikwambie.
Sasa alikwambia
Sasa wewe kama sister yake mkubwa, wewe unaweza chukuaje bibi yangu ako kwenyu unamwacha?
Yeye alisha move on. Mimi sijui, unajua mimi sijui maneno yenu.
Nisikilize. Wewe unachukua huyu msichana, mama yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, alafu then mnachukua mtoto wako mnaenda mnaweka huko huko kwenyu kwenyewe, bado mtoto wa kazini wangu ako huko kwenyu.
Unajua mimi sijui mahali mlikosania. Unaona?
Sasa unaona hizo vitu zinaingia. Wewe kama sister yake mkubwa, wewe utachukuaje sister yako
Sasa ndio wewe nakwambia aje? Mimi unajua mimi si Esther.
unamtoa kwa ndoa?
Mimi nimechukua tu simu kwa sababu Esther amekublokia simu.
Wewe unachukua sister yako unamtoa kwa ndoa, unamtumia transport, atakuja Nairobi kufanya kazi, atasaidia wazazi yako.
Kama mtoto wetu anateseka, kama anateseka, siwezi angalia sister yangu ateseke.
Hiyo inaingiana kweli? Wewe unachukua sister yako unamtumia pesa, atakuja Nairobi, atakae Nairobi akitumia wazazi wako.
Nitamtumia kwa sababu wewe unamtesa.
Huyu mama mwenye ako nyumbani ni mgonjwa, atakaje na mtoto eh?
Huwezi tesa mtoto wetu nikiwa huku Nairobi, hapo huku huwezi mtesa. Wacha akae, atatafuta bwana mwingine na aolewe. Bwana wajaisha. Tena atapata ule mwanamke mwenye amtesi.
Wewe uko kwa ndoa, wewe uko kwa ndoa na bwana wako, unachukua sister yangu, mnataka kuja kuishi naye. Kwani mnataka kuelekea nyinyi sisi wawili mnataka kuelekea bwana mmoja?
Wewe nimekwambia tafuta mwanamke uoe. Sister yangu amesha move.
Mulamwah, ulinikosea na nakwambia hakuna mwanaume mzuri.
Hakuna kukosea na kukosea. Hakuna kukosea na kukosea.
Ulitoa sister yako, wewe mwenyewe ndio umetoa sister yako kwa nyumba.
Mimi sikuwa kwa maneno yenu.
Eh? We instead ya kusaidia sister yako kama sister mkubwa, watu wafanye nini?
Sasa ulikuwa unataka mtese.
Wakae kwa ndoa. Uko kwa ndoa, unakuja unachukua bibi yangu ako kwao, unamtumia transport, unampeleka Nairobi.
Ulikuwa unataka nimtese.
Huko nyumbani mazee ni mgonjwa, mtoto ako huko, mtoto mdogo.
Ulikuwa unamtesa.
Sasa huyo madha atashughulikia juu mtoto na mtoto ni mdogo. Mimi bado niko na nguvu yenye naweza fanya nini, naweza shughulikia mtoto wangu, unaona eh?
Sasa ulikuwa unamtesa.
Wewe ulinikosea.
Okay.
Tena ndoa yangu imekuanga na shida na
Ako
Aya.
wewe. Wewe ukikuja kwenyu unakuja unaita bibi yangu, bibi yangu anakuja anakaa hapo kwenyu
Haya. Haya.
enda ufanye kitu chochote chenye unaweza fanya.
karibu 1 month, wewe unakuja hapo kwenyu unakaa 2 days, unaona eh?
Haya, bwana Charles, tulia, tulia, tulia. Wacha niongee na Nora. Nora, we unasema Esther ame move on. Ku move on inamaanisha ameolewa.
Pesa amekufa huyu amemchokesha akili mpaka alichoka akili yake kabisa, mpaka akakaa na mamangu nyumbani Disemba yote. Mamangu akamtuliza roho, mamangu pia alikuwa mgonjwa. Sasa vile mamangu alipona, Esther nikamwambia kuja huku Nairobi, jua yeye ni saluni, ni mtu mwenye anachukanga. Nikamwambia akuje afungue ka kitu aanze kushuka kazi. Sasa hii ni vile ameshaenda.
Okay, kwa hivyo msimamo wa Esther ni kwamba hataki kurudiana na huyu jamaa hata kidogo.
Ataki kurudiana na huyo jamaa. Ya jamaa kama ako na kitu anatumia mama yangu kwa sababu ya mtoto, juu mtoto ako na yeye mtoto mmoja msichana.
Na Nora, si kwamba wewe ndio umechochea hii ndoa yao kusambaratika, kwa sababu nikisikia vile huyu ndugu anazungumza anasema ni kama wewe ndio ulitoa huyu msichana kwake na ukampeleka Nairobi na kumharibia ndoa yake.
Angalia, unaona, Unaona?
Yes.
Mimi waniambingi maneno yao kwa sababu wanajiona mimi ni mkali na sipendangi ujinga, unaona? Sasa wao maneno yao walinyamaza. Sasa mimi sipendangi ujinga na wananijuanga vizuri.
Yes.
Sasa mimi vile msichana wetu alikuja nyumbani kama anakuja kutembea Disemba, si ndio?
Yes.
Sasa tutakukuja nyumbani, akakaa nyumbani. Mimi wakakaa tukakula Christmas ikiisha, mimi sikuenda nyumbani, nilikuwa Nairobi. Nikampigia nikamuuliza sasa amesharudi kwake. Mamangu akaniambia huyu akai kama anarudi kwao. Juu ameshakuja na mtoto na naona mtoto ako na mauniform. Nikasema wana huyu kijana vile anamsumbua ameamua kukuja. Sisi tukakaa. Esther akasema yeye arudi, anataka kutafuta njia nyingine, ameachana huyo mwanaume na alimechukuanga nguo kidogo kidogo kwa nyumba akatoa. Mimi kama sijui, waliniambia last kama sasa ameshakuja nyumbani. Mimi sikujua maneno yake. Hiyo yenye anasema ati ninajua, mimi sijui.
Haya.
Sasa
Sasa yeye move on na maisha yake.
Oh.
unaniambia about matanga ya brother yako. That hiyo matanga ya brother yako wewe mwenyewe ulifosiwa kutoka Nairobi kukuja.
Wewe wacha, wewe hatujapatanisha matanga.
Si ulikuwa umekataa kuja hiyo matanga? Si ulikuwa umekataa kuja hiyo matanga ya brother yako?
Hatupatanishi matanga.
Haya, Bwana Charles, bwana.
Unaona?
Alafu nilikuja kwa nyumba silikwenda. Wewe kwenda huko ndio utafute mwanaume mwanamke uoe.
Sasa unakuja unachukua sister yako unamtoa kwa nyumba, wewe mwenyewe uko Nairobi, uko na
Wewe enda.
Haya, haya, Bwana Charles.
bwana yako Nairobi, Unakuja unachukua bibi yako unaishi na bibi yako kwa hizo manyumba za
Hata watu wenye wanakuangalia
We.
Nairobi na bwana moja.
wamesimama na watu
Kwani
Haya.
wanakushangaa huyu nani anaongea.
Okay, Charles.
umechukua bibi yako unataka kwenda kupewa bwana yako, unataka kuoleka na sister wawili kwa bwana mmoja.
Charles. Charles, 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 Charles.
Ongea, ongea, wacha ongea yote
Wewe
Aya.
mbaya juu ni mwenda wazimu hata ukimuona hapo.
unanikasirisha. Hakuna vile utachukua sister yako, unatoa sister yako kwa nyumba kwa ndoa yake, ati unamdanganya ati unaenda kumfungulia saluni.
Huyo mtu ni mwenda wazimu akili. Akili yake ni mwenda wazimu.
Saluni vitu gani?
Nimemdanganya kanini ni watoto.
Wewe nikasirika na wewe sana.
Bwana Charles, eh?
Unachukua bibi yangu unamtumia transport unampeleka
Charles.
Wacha apigane hata kwa mahala hapo.
Nairobi, ati anaenda saluni.
Wacha apigane, mwache nafasi.
Saluni vitu gani?
Okay, Bwana Charles, Bwana Charles, tulia.
Yes, Mr.
Tulia, tulia, tulia.
Gidi.
Najua kwamba una uchungu kwa sababu dadake mke wako amemchukua, lakini kumbuka kwa upande mwingine pia wanasemanga damu ni nzito kuliko maji ama kuliko chochote pale.
Nakusikia. Yes.
Huyu ni dadake, kwa hivyo anaangalia maslahi ya dadake. Wewe ni
Dadanga na anateswa.
kwa hivyo yeye pia kuna ile uchungu kwa sababu ya vile labda dadake anamueleza mambo ambayo anapitia katika ndoa yake. Kwa hivyo elewa hiyo. Mimi sidhani kama unafaa.
Gidi, unaona nini?
Niambie.
Gidi, unaona nini?
Niambie.
Gidi. Nikakuwa kama ningekuwa natesa huyo msichana wanga, nilioa msichana 2016 hadi wa leo. Kama ningekuwa namtesa na nilimuoa kama kuna 19 years, hata kama ajui mambo ya nyumba, but mimi nikakuja polepole, tumekaa na yeye vizuri hadi saa hii amefika 27 years.
Wewe ongea yote, wewe ni mjinga. Wewe enda nyumbani kunywa chai.
Sasa niambie kama ningekuwa namtesa, sangekimbia ile wakati yenye alikuwa bado kama nimemuoa kama kwa 19 years au kama tumefika hii 8 years.
Hata mnunuliangi chakula.
Lakini
Sasa huyu amekuwa akikuja huko nyumbani na anamdanganya wewe kuja Nairobi, ati Nairobi kuna pesa, ati ukishuka Nairobi pesa ni mingi, wewe kuja tu toa. Alafu sasa huyu anakuja anachukua pesa yake anafanya nini? Anamdanganya, anatoka kwa ndoa yake, anatoka na hiyo plan nilijua, hati ya kutoka nguo moja moja nilikuja nikajua mapema. Nikakuja nikamwambia mimi napanga kufanya nini? Kwenda kwenu. Na hapa kwa nyumba naona vitu vinafanya nini? Vinapunguka punguka. Kuna shida. Niambie kama kuna shida tufanye nini? Tukuje tuongee. Bibi mwenyewe nikajaribu kuongea nikamwambia kama kuna shida, wacha mimi nichukue wazee tufanye nini? Tukuje nyumbani, tukuje tuongee mambo tufanye nini? Tusuluhishe. Lakini huyu sister yake ndiye amekuwa kizingiti kikubwa, ako na moshene mwingi akuchochea sister yake. Unaona? Huyu sister yake ako na kizingiti kikubwa.
Nyinyi mnasikiza huyo mtu anawaribia chai, nyinyi endeni mkunywe chai.
Moshene. Unaona?
Haya, tunamaliza. Kwa hivyo Bwana Charles,
Huyo mwambie aende nyumbani, aende aoe mtu, aende angalie bibi yake ama aoe mtu mwingine mwenye anaona.
Yes.
Okay.
Kuoa si shida,
Haya.
Sisi hatumtaki kwetu.
kuoa si shida, but hapo mwanzo nitakuja tu nitaoa, nikishaoa nitapata tena naanza kufanya
Haya. Bwana Charles.
Mpatie fare aende nyumbani.
naanza. Kuoa si shida. Sasa kuoa si shida, kuoa si shida.
Mpatie fare aende nyumbani.
Unaona?
Yuko hapa, hakuna fare tunampatia, yuko hapa, ni kwa simu.
Kuoa si shida.
Kwa hivyo Bwana Charles, umeridhika kwa feedback ambayo umepata kutoka kwa huyu mwanadada? Kwa sababu tunamalizia patanisho.
Sasa tumeridhika Gidi, lakini huo sister yake style up.
A style up, eh? Haya.
Style up. Mambo ya kuharibia masista yake mandoa, anaharibu, anatoa sister yake kwa nyumba ya ameoleka kwa na bwana.
No.
Ameoleka anaharibu ndoa za zingine.
Haya, Nora, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Awache kabisa.
Ananionyesha naambia huyo mtu aende kwa nyumba apike chai akunywe, ache ujinga.
Wewe sema tu mtu na atakuja atarudi.
Acha ujinga, acha kukaa kama mtoto.
Sema wewe nakujua uko na moshene na hiyo mdomo yako.
Kwani wewe ndio bibi wa kwa hii dunia peke yake?
We?
Wewe saa hiyo ongea, ongea kabisa.
Haya, maneno ya mwisho Charles.
Lakini mambo
Maneno ya mwisho Charles, dakika moja, maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi kitu yenye mimi najua Gidi saa hii, wacha tukwambie Esther hakuna penye ataenda, hakuna. Hiyo ndio kitu yenye namwambia, hata ukuja hapa manguo zake amesema ndiye alichukua zingine, lakini zingine ziko hapa kwa nyumba. So mimi nilikuwa nataka kumwambia ni sawa, yeye kama aliamua ku move on vile sister yake amesema ni sawa.
Okay.
Hii dunia ni duara.
Haya,
Unaweza fikiria hapa ndo pazuri, ukienda pale pengine tena unakuja tena unafanya nini, unatamani huku kwingine.
Asante sana, asante sana Charles. Na Nora, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh. Na pole sana tumechukua time yako, lakini asante sana eh.
Haya. Haya.
Haya, kwa mengi zaidi tunapatiwa na Jambo waweze kuchangia. Nora amesema huyu jamaa achemshe chai.
Imagine.
Na ni saa 3. Na ni wakati wa chai. Huu ndio.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.